Watu 6 wamepoteza maisha papo hapo na wengine 18 kujeruhiwa kufuatia ajali ya basi la abiria walilokuwa wakisafiria kutoka kijiji cha Salawe kwenda Shinyanga mjini kuacha njia na kupinduka. Mwanahabari wetu Stephen Wang'anyi anaripoti kutoka Shinyanga.
Ajali hiyo imetokea leo majira ya saa 12 alfajiri katika kijiji cha Songa Mbele, eneo la Mangu, kata ya Salawe, wilayani Shinyanga, na kuhusisha basi la abiria la kampuni ya Bedui lenye namba za usajili T430 AFN aina ya Scania. Kwa mujibu wa maelezo ya dereva wa basi hilo Bwana Fabian Josephati, ambaye amezungumza na ITV akiwa katika hospitali ya serikali ya mkoa wa Shinyanga, ambaye ni miongoni mwa majeruhi wa ajali hiyo, amesema chanzo cha ajali hiyo kimetokana na sehemu ya barabara kusombwa na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mengi ya mkoa wa Shinyanga.
Yaani kilichosababisha ni maji yamekuwa yamekata barabara, ikadumbukia ile kwenye shimo lile, kumbe kulikuwa na shimo kubwa limechongeka, ikalipiga ile shimo ikatoka, ile ikawa imekata kitu kama ndio ikakosa mwelekeo.
Natokea Salala naenda likizo ya kwenda nyumbani. Nilipotoka kutoka nimepanda gari kutoka Mangu, ondoka tu kama kilomita hata kilomita 1, gari ikaingia kwenye mtaro.
Siwezi kusema sana kwamba chanzo cha ajali ilikuwa nini, lakini sina uhakika kama ilikuwa ni spidi kali, kwa sababu ilikuwa pia ni giza giza. Tumetoka kule kwenye, ilikuwa kwenye mida ya saa 12. Labda spidi sielewi, au labda utelezi ulizidi mpaka akakosa balance ya kuendelea na barabara. Siwezi kujua sana.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya serikali ya mkoa wa Shinyanga Dr. Frederick Mlekwa amekiri kupokea majeruhi 18 waliojeruhiwa katika ajali hiyo, ambapo amesema majeruhi 6 wana hali mbaya zaidi kutokana na kuvunjika sehemu mbalimbali za miili yao.
Matibabu yanaendelea vizuri kwa maana kwamba waliofika wote wamepewa huduma za awali na wengine wameshapigwa picha kwa maana ya x-ray ili kugundua matatizo yao nini.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Steven Wang'anyi wa ITV.
Resource tulizonazo, tukatumia vyanzo vya umeme tulivyo navyo, hatuwezi kuondoka. Lakini kila mtu akishika kamoja kamoja si rahisi. Siku zote sisi Waswahili tunasema umoja ni nguvu. Sasa hebu nchi za kanda la mto Nile wafanye kazi kwa pamoja ili tuone kama tunaweza tukazalisha. Tanzania tuna mkaa wa mawe kule Mchuchuma, mkaa wa mawe kule Liganga, Ngaka. Hivi tunaweza tukatumia mkaa kuzalisha umeme tukawauzia wenzetu kule akina Fred Kenya? Sasa ndio tunakaa pamoja hapa kuangalia ni miradi gani ya kushirikiana pamoja.
Utafiti huo ni wa kwanza kufanyika katika tathmini ya hali ya mahitaji na usambazaji wa umeme kikanda chini ya nchi wanachama wa bonde la mto Nile NBI, ambapo tafiti nyingine iliyofanyika inahusu uanzishwaji wa pamoja wa kituo cha sayansi na teknolojia TCE ili kusaidia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kutoka Dar es Salaam, Shaban Tole, ITV.
Zaidi ya wanafunzi 100 wa kike kutoka shule 10 za sekondari za Dar es Salaam wameshiriki mafunzo ya kuwajengea uwezo na kujiamini katika masomo ya hisabati na sayansi ili kusaidia jitihada za serikali za kuongeza idadi ya wanafunzi wa masomo ya sayansi. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akifungua mafunzo hayo, mwenyekiti wa chama cha wauguzi Bwana Paul Magesa ameitahadharisha serikali kuchukua hatua za makusudi za kuweka vivutio ili kuhamasisha wanafunzi hususa wa kike kuingia katika mchepuo wa sayansi kwa lengo la kuongeza idadi ya wataalamu wazawa badala ya kutegemea wataalamu wa kigeni.
Tunapoteza nguvu kazi kubwa sana tunapokuwa tunawapoteza watoto wetu wa kike, vijana wenzetu, ambapo mnapotea, mnaishia kwenye maisha ambayo hayaeleweki. Kumbe tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Vile vile tunapoteza watu ambao wangeweza kulisaidia hili taifa kwa leo na kwa baadaye, kwa sababu kujenga taifa ni kazi yetu sote.
Sio kazi ya mvulana wala sio kazi ya baba fulani, sio kazi ya mtu fulani, ni kazi ya wote, na wote ni wasichana na wavulana.
Kiongozi wa taasisi ya viongozi wanawake katika ulimwengu wa sayansi, Bibi Angelista Kihanga, amesema utafiti unaonyesha mitazamo finyu na athari za kisaikolojia kwa wanafunzi wa kike kunaendelea kusababisha kundi kubwa la wanafunzi wa kike kuogopa mchepuo wa sayansi.
Sisi hapa ni tumeamua tu kwamba tuwakusanye watoto, tuongee nao, tuwa encourage. Ni jamii, sisi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo jamii nzima nayo ikiona kwamba serikali imefikia hapa na sisi tunatoka hapa tunaelekea huku, then tunaweza tukawawezesha hao watoto. Kila mtu kwa kadri anavyoweza. Kama hakuna madarasa basi tujitoe tutengeneze. Kama hakuna walimu basi knowledge ulionayo unaweza ukasaidia.
Wakiongea na waandishi wa habari, baadhi ya wanafunzi wa kike wamesema kufanya kazi nyingi majumbani pamoja na tatizo la kujiona kuwa hawana uwezo wa masomo ya sayansi kunasababisha upungufu wa wataalamu wa kike katika nyanja mbalimbali hapa nchini.
Sisi wasichana tunajiona kwamba hesabu hatuwezi, na science ina nguzo yake kuu ni hesabu. Bila hesabu huwezi science. Na sisi tumejiona kwamba hatuwezi hesabu, lakini kiukweli, kiujumla tunaweza science.
Wanafunzi wengi watoto wa kike wanakuwa wengi wanaenda kwenye masomo ya arts, wanaamini kwamba masomo ya science hawayawezi, lakini si kweli, kwa sababu wasichana wanaweza kufanya kitu ambacho wavulana nao wanafanya. Kwa hiyo kama hii semina inavyoendelea inawahamasisha watoto wa kike waweze kuingia na kusoma masomo ya science. Baadaye tunategemea kwamba sisi tunaweza kuwa madaktari, mainjinia. Kwa hiyo kwamba hii inahamasisha wasichana.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.